Wakati nakupigia simu hapa, lakini pia nishakuwa na post wakati nakupigia simu kaniambia nipo sehemu fulani, naweza nikataja hiyo sehemu. Nipo next level kwa Rayvanny na vitu kama hivyo. Unaushikaje na Rayvanny labda?
Wale ni brothers, sisi ni familia. So wale wanamuziki si wachekeshaji. Kwani kulink kuna tatizo? Mimi nilikuwa nimeenda kwa mwanangu Mac Voice. Mac Voice ni familia ile. Yeah, yeye ni new generation kwenye masuala ya muziki, mimi ni new generation kwenye comedian, so kuna vitu lazima tukutane, tuzungumze na nini kwa ajili ya project na vitu kama hivyo, so ni jambo jema. Yeah.
Rayvanny kamtema Paula karudi kwa mke wake. Vipi, unaonaje?
Sasa hapo nataka kunichonganisha. Kila Bwana sisi bwana kila mmoja na nafsi yake, si ndio?
Sikia maoni yako.
Yule kumbuka ni mama mtoto pia. Kwa hiyo kuna namna ukutane lazima wazungumze na nini. Kila mmoja unajua sisi watu wazima pia. Kwa hiyo Ray bwana mimi siwezi kulaumu au siwezi kuona si kafanyaje, huenda yuko sawa. Lakini na huku sinaona huku nyama naye. Sasa mambo ndo yanakuwa yanatakiwa yawe hivyo. Game inatakiwa liwe hivi. Huyu yuko na mke wake, huyu naye ameona da kuliko niteseke ngoja nitulie kwa Badi. Mambo yote yako sawa. Huyu yuko kwa mke wake, huyu yuko kwa Badi. Tunaishi mjini. Yeah.
Nasikia Rayvanny na Marioo waongee sasa hivi. Sasa Paula.
Sidhani bwana, wale washikaji bwana. Masuala ya mahusiano hutokea, lakini sidhani kama wanaweza kuacha kuzungumza eti kwa sababu ya mahusiano, hapana. Sijajua, lakini ila sidhani. Sidhani kabisa. Kila mmoja pale sana life yake, kwa hiyo lazima wakutane na nini, maisha mengine yaendelee. Ila sidhani. Yeah.
Upo kwenye mahusiano?
Mwanangu, utaacha kuwa kwenye mahusiano mimi mgomba. Jamaa anazingua sana. Eti wanangu, utaacha kuwa kwenye mahusiano umekuwa mpapai sasa. Mpapai yenyewe kuna muda unazaa ule. Wewe lazima uwe kwenye mahusiano, utaka kwenye mahusiano we. Mimi sio mgonjwa bwana.
Ilisha kutokea ukatamani kutoka na mtu maarufu?
Watu maarufu sasa sema bwana sasa hivi watu maarufu wengi wengi umri wao umeenda, unajua eh? Hakuna new generation star akawa kwenye lika letu afu akawa maarufu. Ukiangalia kina Wema sio watu wazima wale jamani, wana link na watu wao. So sisi watakuja sasa.
Kumbe Whozu naye ni mtu mzima.
Whozu anakaa utu uzima fulani, yule anakaa utu uzima fulani. Yeah, kwa hiyo kuna unyama pale. Mbona kama unanichonganisha mwanangu?
Sikuchonganishi, no, Wema Sepetu mtu mzima. Kwa nikafikiria Whozu, nikamwangalia Whozu ni age yenu lakini.
Ni age yetu. Unajua mtu unaweza kaa ni age yetu lakini kuna namna brand. Si unajua? Yes. Yaani issue sio age. Unaweza tukawa age tofauti lakini kuna namna brand yake ni kubwa, so yeye anaona ana fit pale. Mimi naona si fit jamani, siwe mnafiki. Wale nimeishi kukua na waona. Siwezi eti mimi niseme date na Wema jamani au Wolper, hapana. Wale ni masista zetu wapo wanafanya vizuri, tumeishi kuwaona, so unyama. Labda watoto wao si ndo tutaruka nao. Kwa kwa. Yeah.
Na Wema mashangazi.
Wale bwana sisi kwetu mashangazi wale. Dada zetu, mbona unaturukia mashangazi? Yaani wewe unatengeza mazingira, unataka nichukiwe na Wema? Wakati huyu mama dada yangu. Kwa nataka kuniambia Shafii unanikosea eh? Yule mi familia bwana. Yeah.
Sawa. Wasanii wa muziki labda wana nisemeje, wana part yao kwenye career yako ya uigizaji na nini. Kuna support yao labda?
Sana tu. Wasanii ukiangalia kwa mfano kina Marioo, wasanii wengine new generation, mbona fresh kwa sababu ukiangalia ni watu ambao sisi pia wanatupambania na sisi pia tunawapambania. Haijalishi hata kama wana ukubwa kiasi gani. Lakini pia kuna namna tuna promote nyimbo zao, wanatupost na nini, ile bado ni support. Sababu hata na account makubwa, mtu kwa kupost ile ni moja ya kukubless. Mtu amepambana mpaka page yake na kwa vile na kwa active anapika na kupandisha. Kwa hiyo tunaishi kwa kusaidiana. Lakini mimi pia niseme kwangu ana mchango. Sababu tunaongea vizuri, tunaishi nao poa. Kwa hiyo unyama ni mwingi. Yeah.
Okay, sawa. Nadhani tumepiga story nyingi sana. Ningependa nijue pia kwa aina ya uchekeshaji umeshafikiria kufanya tofauti ya vile ambavyo unafanya?
Kuna content kali sana inakuja mimi na Mr. Mwanya. Bonge moja la content ambalo sidhani kama Tanzania kuna comedian ambaye aishawahi kufanya hivyo. Ni content ambayo tumewaza mimi na Mwanya, so soon inaibuka. Bonge moja la unyama, sitaki kuzungumzia ni ipi lakini Watanzania wataona. Ya, kuna bonge moja la mpaka naogopa sasa, hey, content mbona sasa utatafutwa sasa? Sababu ni content kali. Soon. Ya, soon ndani ya hii wiki tu sha ikiisha Idi sisi tunalipuka nayo. Yeah.
Sawa, lakini pia naambiwa new generation wanatumia sana simu kwenye kushuti content zao na sio kamera na nini. Tumeshafika kwenye level labda tumesha advance kutoka kule kwenye simu kuja kwenye kamera na nini.
Hilo mimi niseme kwamba hilo sio hata swala la kuzungumzia kwa sababu ukiangalia sasa hivi kuna vitu vina uwezo, eh?
Wewe iPhone 14 Pro hivyo unaichukuliaje wewe iPhone 14? Si unyama ile. Sasa uache kushutiwa ngeke na makamera. Content yangu mimi nataka nishuti, nataka nimseme mdada ambaye ana mimba aache kukaa kichakani au aache kusema sema. Mtu unakuta mdada mwenye mimba, mimba ina wiki moja anaanza kulaumu TV na nuka. Ushinde kumsema mpaka utafute makamera kaka ya nini? Hii si content ya simu tu ya sekunde 30. Mpaka makamera nitoe niweke kwenye PC nilende muda gani huu? Watu wana huo muda wa kusubiri. Lakini ukiwa na masimu makali manini, mbona tunaondoka tu fresh? Hilo sio swala la kuzungumzia. Zamani watu walikuwa wanaweka kwa sababu simu zilikuwa hamna. Wakina JOTI wameshuti simu hamna. Lazima watumie nini? Kamera. Sisi simu zipo. Simu nakuta kali inazidi hadi uwezo wa kamera, kwa nini usishutie simu? So hilo swala sijawahi kuona kama kuna mtu tena DCT. Naona mnatumia simu tu. Hamtumii kamera na kati kuna simu kali kuzidi kamera. Yeah.
Rayvanny anasema yeye ni comedian expensive kuliko wote. Shaffih Dauda imekaa Shaffih Dauda.
Nani?
Dullvani yeye anasema yeye ni comedian expensive.
Dullvani ni nani? Yani ni mchekeshaji, msanii wa kuimba, yani nani sijui.
Yeye ni mchekeshaji wa vichekesho.
Hapana, sijawahi kutana na jina la Dullvani kwa kweli.
Mama Chogo anapaka kuna character ya Mama Chogo sijui nini nini.
Mama, hapana kwa kweli. Kuna mtu anaitwa Mama Chogo?
Dullvani naye umfahamu?
Hapana kwa kweli, nisiwe mnafiki.
Expensive comedian.
Hapana kwa kweli. Labda kwa sababu ni legend au ni new generation. Mimi kiukweli kama labda ni legend, mimi sifahamu. Mimi nafuatilia sana comedian new generation ambao wanafanya vizuri. Umeona? Sasa ukianza kusema la Mama Chogo, mimi kuna mchekeshaji mama ambaye labda Mama Mawigi. Mama Mawigi ndo mchekeshaji ambaye amekuja japo ni mtu mzima lakini amekuja kwenye generation yetu. Huyo ndo mama ambaye namfahamu ambaye wanashoot na kina Mboneke na kina nani. Kuna Mama Chogo tena?
Dullvani
Mtatuua jamani. Ndo Dullvani ndo Mama Chogo huyo? Hapana kwa kweli. Sijawahi kukutana na jina la Mama Chogo au Dullvani. Ya, ndio maana nimeuliza ni mchekeshaji au anaimba singeli au nani?
ni mchekeshaji.
Hapana kwa kweli.
Umfahamu kabisa.
Sijawahi hata kukutana na hilo jina. Serious kabisa.
Ya kumsikia kabisa Dullvani.
Hapana kwa kweli. Sijawahi. Du, sijawahi.
Labda kwa sababu sio expensive na ndio maana hujawahi kumsikia.
Labda itakuwa, lakini sijawahi kusikia hilo jina la Dullvani wala yani sijawahi. Sasa kama yeye ni expensive, labda itakuwa mimi sio expensive. Na ndio maana simfahamu. Simfahamu kabisa. Kweli ya.
Basi sawa, Mr. Mwanya pia alisema yamfahamu Diamond. Wewe naye pia Diamond umfahamu?
Mimi Diamond namjua, utaacha kumjua Diamond jamani, eh? Mwanya alisema amjui Diamond. Mwanya alikuwa amelewa, niamini mimi. Mwanya alikuwa amelewa. Kama uliishi naye alikuwa amelewa. Yeah, kama alikuwa amelewa basi atakuwa amesahau. Sio unajua pombe hizi. Kwa watu wa msimlaumu ni pombe zile. Utaacha kumjua Diamond jamani? Anawakilisha nchi fresh. Mbona unyama mwingi? Mimi Diamond namjua kabisa. Yeah.
Unajua wasanii watatu au wanne ambao wanawakilisha nchi fresh.
Uwezo ukaacha kumzungumzia Diamond, kina Mario, wakubwa au unasemea hadi new generation nichanganye. Konde, yaani hao ni wasanii wakubwa. Hivyo mbona kama nataka kunichonganisha au? Wasanii wanaofanya vizuri nadhani nimekutajia list. Kuna mtu aliyebaki hapo? Hao ni wasanii wazuri ambao wanafanya vizuri.
Mashabiki zako ambao wamekuwa wakisupport since day one mpaka leo hii.
Nataka niwaambie kitu kimoja, sisi bado tunakuwa, so wazidi kutusupport, wapende kile tulicho nacho. Sisi hatuna ugomvi na watu wote. Kama kuna ugomvi huenda wanautaka wao. Sisi kuna watu ambao wanasupport kazi, mimi hata siwafahamu. So Mungu azidi kuwa bless sana. Tusaidiwe jamani, kwa sababu kuna namna comedian yetu inaonekana kama iko chini sana kutokana na kuna labda huenda kuna viongozi labda wasapoti career yetu. Lakini sisi tuseme kwamba sisi tunawapenda na tunahitaji support kubwa sana kutoka kwao, hata kwa mashabiki zetu pia. So wazidi kumfuatilia Maswala, wazidi kumfuatilia SHAFIICOMEDIAN na comedian wengine wote wanaofanya vizuri. Yeah.
Sawa, umetisha sana. Umetisha sana.
Unyama.
Ongea na watu wako wa TikTok wanaokusikiliza.
Ah! Oh, wanangu wa TikTok tutazungumza wanangu. Nyie baadaye tuna live yenu. Ah, pia tulikuwa na Jimmy. Mbona unataka kumsahau Jimmy?
Ah, Jimmy, yes. Ah, Jimmy.
Yaani ujamaa hivi wewe unajishirikisha na mambo ya kichawi, nimekuja kugundua kwa sababu huwezi ukawa wewe sio mshirikina ukamsahau Jimmy. Jimmy ndio muuzaji wa suti bora hii Tanzania na Afrika Mashariki.
Jimmy huyu.
Jimmy. Na ana penzi lake jipya nitalielezea. Ngoja tulivalie nguo. Nataka nilielezee ili
Mimi sitaki uondoke bila kuliongelea. Nimeliona juzi picha zake Instagram Jimmy akiwa na aliyekuwa mpenzi wa Tommy wa Beka Flavour.
nani mtaje?
Yes. Jimmy anatoka na Happy.
Sasa hilo swala wewe ulikuwa ufahamu au? Eh?
Biruta.
Ndoa jamani, ndoa si tunataka tuanze kula wali. Yaani kumbe kuna watu wako nje na mama. Wewe hujui au?
Sisi tunakaribia hadi kula wali bro. Yeah, so soon mtatuona, tutaalika watu na nini, tutakula mchele. Kama unataka kuja kula wali tutajoin pale.
Jimmy asije akamtokea Rayvanny na Fayhma.
Kivipi?
Rayvanny alikuwa na Paula, baadaye akarudi kwa mama watoto wake.
Ah, usitake kutengeneza uchonganishi. Si unachofahamu Jimmy ana mwenza wake. Sasa kama una migogoro yako ni wewe. Sisi hatutaki migogoro kabisa, imeisha.
Yeye pia anapenda watu wafupi.
Ah, kwani Jimmy mfupi? Shida wewe ukionaga watu matajiri unaanza kusema sema ni wafupi. Ndio shida yako. Hiyo ndio shida yako.
Beka Flavour mfupi.
Eh? Hii Beka Flavour mfupi? Sijai kutana na Beka Flavour. Kwa hiyo sijajua kama ni mrefu au mfupi. Yeah.
Ila Jimmy?
Ah, Jimmy, wewe hivi wewe unachukuliaje wewe? Eh? Hebu nisikilize, njoo dukani kesho tujue tunakuvalisha suti gani. Sababu mmekuwa na tabia watangazaji kuvaa suti, mmeshindwa kabisa. Huwa mna matatizo gani? Sijai kuona mtangazaji yoyote wa media kaja na suti. Mnakuja na t-shirt zenu zina mistari, mnasema mmetoroka Zeb nani Serengeti. Mnatukwaza sana nyinyi. Oh, umetisha sana mwanangu. Mimi nataka niondoke nikale chakula.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.